Naam, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Moja kwa moja leo nimekuja kwako wewe mdada, wewe mama, wewe msichana ambaye unateseka na minyama uzembe, tumbo kuwa kubwa na kuweza kuchekwa. Mwanamke huwezi kuwa na kitambi bwana. Sasa leo nimekuletea dawa hii ambayo utaitumia na itakwenda kuondoa kitambi, tumbo lako na minyama uzembe. Dawa hii sio ya kunywa, unapaka, unafanya kama vile unalisugua tumbo lako na nitarudi na litakuwa safi kabisa. King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Dr. Kapilima, baba la mababa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini tafute kwenye mitandao ya kijamii Facebook kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu. Lakini pia unaweza kanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Lakini unaweza kanitafuta kwenye kurasa zetu pia Cap Music na Cap Film Production. Lakini Twitter, Imo na Telegram na WhatsApp. Twitter ni follow kama Kapilima Wizard, Instagram kama Kapilima Wizard. Pia unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini Imo, Telegram na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Ndugu zangu, kawaida siku zote mimi siwaleteni kitu mpaka niwe nimekifanyia majaribio na nimekitesti kwamba kuona kinafanya kazi ili kulinda brand yangu. Kama mnavyojua, Dr. Kapilima nimekuwa brandi Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi, mpaka Ulaya, mpaka Amerika, mpaka bara Arabu huko nafahamika Dr. Kapilima ni nani. Basi ukitaka kunipata siku ngine, Tanzania, Dar es Salaam ndiko ninakopatikana, lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ofisi zangu ziliko, lakini Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School ndiyo duka langu liliko. Ukifika pale dawa za kila aina utazipata. Naam, dawa hii kama nilivyoambia ni dawa ambayo inakwenda kutibu na kuondoa tatizo la minyama uzembe, tumbo au kitambi. Dawa hii ni nzuri sana kwa wadada ambao wametoka kujifungua na hali ikawa kama hivyo, basi ni nzuri unapokwenda kuitumia. Lakini dawa hii pia ni nzuri kwa wale wanawake wenye matumbo matumbo, unakwenda kutumia na itakwenda kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bei rahisi kabisa, nipigie kwenye namba zangu za simu hiyo, utaipata hata kama upo nje nchi utatumiwa, mkoani utatumiwa. Lakini pia ninazo dawa za kukuza matiti, ipo ambayo ni nzuri kabisa, utaitumia na mambo yatakwenda kuwa mazuri kabisa. Kumbuka mafuta ya jaa sasa yameingia mtaani na yanapatikana na watu wanazidi kuyatumia na wanazidi kurudisha majibu jinsi yanavyoweza kufanya kazi mafuta ya jaa. Lakini pia kuna kago la majini, kago la majini, hili ni kago ambalo linapiga majini wa kila aina. Pia dawa wiki ijayo itakuwa imeingia mtaani. Lakini kago la wachawi, dawa hii hata kama una uchawi wa aina gani umewekwa ndani ya mwili wako, ukipaka ukijifusha, basi uchawi unaharibika kwenye biashara, kwenye nyumba, kwenye shamba, kwenye kiwanja ambacho unataka kuuza, ukimwagia na maji basi litakuwa limeondoka kabisa. Karibuni sana ofisini kwetu, karibuni sana katika peji zetu, muendelee kusubscribe, muendelee kunifollow Instagram kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi na zaidi. Lakini pia kwa mambo mengi zaidi ya kitiba na ushauri, endeleeni kunipigia simu zangu, fikeni ofisini kwangu. Nami ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, baba la baba. Najua kuna watu wanachukia mimi ninavyojiita King of Tree. Najiita King of Tree kwa sababu nafahamu miti, naijua miti, sijui vitabu mimi, sijui kutumia matarasimu au manini, lakini ukiniingiza kwenye kitabu, hata ukiwa umenishtua usingizini, ukiniambia mti fulani unatibu nini, nitakwambia kwa sababu ndiko uzoefu wangu uliko. Na takribani miaka 20 nafuatilia elimu ya miti tu. Nimekaa na baba, nimekaa na babu, nimekaa na bibi, yote walikuwa wanatumia miti. Kwa hiyo kitabu nimekuja kujifundisha ukubwani tu, kwa hiyo sielewi zaidi. Ukitaka kushindana na mimi, njoo shindana kwenye miti, nitakutoa ngoma draw, kwa sababu naielewa na ninaifahamu. Na si hii elimu ambayo nawapa ujue basi nimemaliza na kuwa nimetoa robo labda ya elimu yangu, robo tatu ya elimu yangu ipo ndani.
Kwa sababu mti mmoja unatumika na mambo mengi. Sitaki kuongea mengi, lakini karibuni na mchukue faida, na hiyo nilikuwa nawapa elimu hiyo. Lakini kwa yoyote